Kuna msemo unaosema mwanaume atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu, lakini kuna jambo ambalo maisha yametufundisha tofauti. Mwanamke naye hutokwa na jasho, mwanamke naye hupambana, mwanamke naye hubeba mzigo mzito wa familia. Tazama picha hii. Hawa ni kina mama ambao wameamua kufanya maji kuwa sehemu ya tofauti ya kutafuta riziki. Wakiwa ndani ya mitumbwi, wanabeba samaki, matunda na bidhaa mbalimbali, wakisubiri mitumbwi hiyo ili wauze na kupata chochote kitu cha kuwasaidia katika maisha yao. Huenda kwa mtu anayepita hii ni biashara tu, lakini kwa mama huyu hii ni maisha. Nyuma ya bidhaa hiyo kuna familia. Nyuma ya mtoto anayesubiri chakula kuna mtoto anayehitaji ada, kuna mtoto anayehitaji mahitaji, na kuna mama ambaye hawezi kusema leo nimechoka, familia yangu isubiri. Anaingia majini, anasafiri, anauza na anapambana. Hana hata siku biashara ikiwa mbaya atarudi tena, kwa sababu mama anaweza kuchoka, lakini upande wake wa familia mara nyingi haumruhusu kukata tamaa. Tunapowaona wanawake wakifanya biashara ndogo, mara nyingi tunawaona kwa macho ya kawaida na bidhaa zao, lakini hatuoni historia iliyopo nyuma yao. Hatujui mwanamke saa ngapi kaamka, hatujui ni mara ngapi wamejinyima wao wenyewe ili watoto wao wapate. Huenda kuna siku mama huyu alilala njaa, lakini kesho yake aliamka na kwenda kutafuta chakula kwa watoto wake. Hiyo ndiyo nguvu ya mama, na hiyo ndiyo sababu hatupaswi kamwe kuwadharau wanawake wanaopambana kutafuta riziki. Usione mtumbwi pekee, ona ndoto iliyobeba ndani yake. Usione samaki na matunda pekee, ona familia inayotegemea biashara hiyo. Usione mama anayepita mjini tu, ona shujaa anayepambana kimya kimya kwa ajili ya wanaye na watu wanaowapenda, kwa sababu ukweli ni mmoja, jasho halina jinsia. Mwanamke akitokwa na jasho kwa ajili ya familia, kwa sababu ukweli ni mmoja, jasho halina jinsia. Mwanaume siku zote akitokwa na jasho kwa ajili ya familia yake, tunamuita mchapakazi. Mwanamke akifanya hivyo, naye anastahili heshima hiyo hiyo. Na pengine siku nyingine unapomuona mama akifanya biashara ndogo, usimcheke, mnunulie, usimdharau, mheshimu, kwa sababu huenda kile kidogo unachonunua kwake ndicho kinachomfanya arudi nyumbani jioni akiwa na matumaini ya kwamba kesho watoto wake hawatalala tena bila chakula. Hawa si wanawake wanaouza bidhaa ndani ya maji tu. Hawa ni wakina mama wanaovuka maji ya maisha wakitafuta kesho bora kwa familia zao.
Ndizi na samaki. Ndizi na samaki. 500. Ndizi na samaki. 500.
Baba.